Kijiji cha Handa ni kijiji cha asili tangu mwaka 1971. Kijiji cha Handa kina vitongoji vitano ambavyo ni Ilala A, Ilala B, Mnang'ana, Mbugani na Mkolahanje. Pia kijiji cha Handa kina kaya 1866 zenye wakazi wasiopungua 8764. Ilala A kuna kaya 330, Ilala B kuna kaya 415, Mbugani kuna kaya 732, Mnang'ana kuna kaya 209 na Mkolahanje kuna kaya 180. Kijiji cha Handa kina changamoto ya mipaka kwa muda mrefu. Changamoto mojawapo ni kati ya kijiji cha Handa na pori la Swagaswaga, ambapo tunaamini kwa ujio wako leo Handa tutapata ufumbuzi wa mipaka kati ya kijiji cha Handa na pori la Swagaswaga.
Hebu tunyooshe mikono tumshangilie Mama Samia. Samia oye! RC safi! Ndugu zangu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya kila kitu. Ni suluhu ya maji, mtapata huduma za maji. Ni suluhu ya umeme, mtapata umeme. Ni suluhu ya migogoro ya ardhi mlionayo. Sasa je, mko tayari? Wangapi watatekeleza maelekezo ya baraza la mawaziri ambayo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma ataleta mbele yetu? Wangapi wako tayari? Watu wa Handa, mbona mnyoshi mikono? Mko tayari kumsikiliza mkuu wa mkoa na kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi? Hakuna hujuma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wa Handa wako tayari.
Swagaswaga ni kati ya pori moja ambayo limekuwa na mgogoro kati ya wananchi na hifadhi, ambayo mmekuwa mkingoja kwa muda mrefu, kitendawili hiki kinaishaje? Wengi hapa nimesikia msoma risala alikuwa anaeleza, ni kwa mara ya kwanza nimekuta kijiji kinaeleza mipaka yake ya kila upande iliyopakana naye, na mimi nikajua huu ni ujumbe rasmi napewa kuwa na nyie mnajua mipaka yenu vizuri. Lakini inapoonekana wananchi wengi wa hapa Handa wanaishi ndani ya hifadhi, na ndiyo maana jambo hili kwenu ni jambo la msingi la kulisubiri, kwa sababu mnataka kujua hatima serikali inasema nini juu ya hifadhi hiyo. Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo amekuwa akijali na akithamini wananchi wake wa Tanzania, na kwa kweli ametamani mkae kwa amani na utulivu wakati wote. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wenu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika pori lile, pamoja na kuwa pori lile lina vyanzo vya maji, pori lile lina wanyama, pori lile lina vitu vingi ambavyo vinatakiwa kuhifadhiwa, alisema kwa ridhaa yake si hekima kuwatoa wananchi wote katika hifadhi ile, lazima tugawane nao wapate kwa kuishi na pori lipate kwa ili muweze kufanya shughuli za uchumi. Lakini kitongoji cha Ilala A na Ilala B kule kuna kaya, Ilala B ina kaya 130, Ilala A ina kaya 149 na Ilala B ina kaya 139. Jumla ya wananchi waliopo ni kaya 280. Mheshimiwa Rais ametoa ekari 1446 kwa wananchi wa eneo hilo ili waweze kugawana maeneo ya kujifanyia shughuli za kiuchumi. Lakini katika kijiji cha Mbugani kuna kaya 487 na Mheshimiwa Rais ameidhinisha pori lipunguzwe ekari 1939 wapewe wananchi wa Mbugani ili waweze kujipatia shughuli za kiuchumi. Ukihesabu jumla yake ni ekari 3880. Sio ndogo kukata pori la akiba ili kuwapa wananchi. Ni uamuzi wa hekima, ni uamuzi wa upendo, ni uamuzi wa kuuthamini. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Handa oye!
Hii matamko ya leo, baada ya kujua kuwa mnapewa eka 3880, watakuja wataalamu watawa wakishirikiana na watu wa ardhi ili kuanza kuwaonyesha mipaka mipya baada ya kusogeza ile mipaka ya zamani, ili mjue maeneo ambayo kijiji kitaachiwa. Na baada ya hapo kutafanyika taratibu mbalimbali zikiwa ni kuainisha maeneo yaliyoongezwa ni kiasi gani kila mwananchi atapata kwa kila eneo, na baada ya hapo ndipo itafanyika sasa utaratibu wa kuwataka wananchi kuhama wale ambao wanazidi zaidi ya maeneo yaliyotolewa kwa ajili ya wananchi.
Wananchi wa Handa, mimi nawashukuru kama mwenyekiti wa chama wa tawi la Handa. Mimi niwapongeze hasasa Samia Hassan Suluhu kwa sifa yake nzuri ambaye ameikumbuka Handa, ametupa nafasi nzuri, ametugawia nafasi nzuri. Kuna sehemu zingine watu wanaondolewa, yani wanakosa hata hatua moja, lakini sisi tunashukuru. Mimi kama mwenyekiti wa chama wa tawi la Handa nimpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mtazamaji wa One Step Media, leo tupo katika kijiji hiki cha Mbugani kilichopo katika kata ya Handa, na kilichopo hapa ni wananchi wengi wamepata kushuhudia tamko la mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuwezesha ni namna gani mgogoro wao ambao umekaa kwa muda mrefu kati ya pori la akiba la Swagaswaga pamoja na wakazi ambao wapo katika kijiji cha Mbugani na maeneo jirani. Na tumepata kushiriki kufahamu ni kwamba baadhi ya wananchi wamekubaliana na kile ambacho kimesemwa hapa, lakini pia ambacho kimezungumzwa ni kwamba serikali imetoa ekari kadhaa kwa ajili ya kuwafidia wananchi ambao wataweza kuhama katika mtaa huu na kwenda sehemu nyingine ambayo watakuwa wamepangiwa na pori la akiba la Swagaswaga. Hii ni kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Handa, mimi naitwa Niza Mafita, One Step Media. Chao.